Happy birthday, brother. Guys, it's just happy birthday. Come here, these things, bro.
Yes, kwa siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo Watanzania wengi zaidi walikuwa na mtazama Diamond kwa jicho la pili. Jana ni siku ambayo Watanzania wengi, lakini wana East Africa na Africa pia, nafikiri na ulimwengu kwa ujumla walikuwa wanaangalia kitu ambacho kitatokea kwa Madiba pale Johannesburg, South Africa, juu ya Nasibu Abdul pamoja na mtoto kutoka Marekani pale, namzungumzia Johnson Derulo, ambaye kwa siku ya jana bana aliweza kufanya show kubwa zaidi South Africa pale ambapo ilipigwa bonge moja ya show, na kama alivyosema Derulo kwamba ata perform ngoma ya Komasava na atamhitaji pia mtu mzima Nasibu Abdul awepo pale. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba siku hiyo ya kesho show hiyo ilikuwa inaenda vizuri, ambayo iliandaliwa na DSTV, kwamba itaenda vizuri. All in all ilienda vizuri zaidi, lakini hilo sio kubwa zaidi. Kubwa zaidi ni kwamba jana ilikuwa ni birthday ya mtu mzima Johnson Derulo, kama ulivyoona hapo, kitu ambacho Diamond alimwambia Johnson Derulo kwamba alimuishi kama unavyosikia hapo, lakini wakawa wanamuimbia zaidi na zaidi. Kwa hiyo jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ni kubwa zaidi, sio tu kwa Johnson Derulo kwa kuongeza miaka, kwa kuongeza miaka mingine zaidi, hapana, bali ilikuwa ni mikubwa kwa Diamond kuweza kuperform jukwaa moja na msanii kutoka nchini Marekani Johnson Derulo, ambaye kwa muda tangia maisha yake ya muziki yote ya hajawahi kuperform jukwaa moja na Johnson Derulo, licha ya kuachia naye nyimbo remix ya Komasava. Lakini kwa time hii this time tunaona kwamba kwa upande wa Diamond kama kumeanza kuchangamka hivi. Tumeona pia kuna ujio wake wa ngoma mpya ambaye alisema kwamba baada ya siku tatu, leo ni siku ya pili, kwa hiyo baada tutegemee kama Jumatatu hivi inaweza ikaachiliwa pia ngoma kubwa na watu wakaruka nayo ikawa ni hit song zaidi. Kumbuka sasa hivi Diamond anatamba na ngoma ambayo ameshirikishwa ya Ololufemi ya Jux, ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri zaidi mitandaoni, inafanya vizuri nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo siku ya jana hayo ndio aliweza kutokea, na tulikuahidi sisi kama BM Mbasha TV tutahakikisha kwamba tunakuletea mwanzo mwisho kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini zaidi na zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Binafsi mimi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha.
How are you, Mr. Dog? Where's Lati?
I'm just changing.
How are you?
Fine.
Lati? You want to carry me?
No, I'm gonna squeeze you.
Let's go to the mall. Let's go to the mall.
I need to put my shoes.
Okay, I'm downstairs waiting for you. Hello. All right, you good? Cool. Mama T.
I got my shoes.
Okay. Nani anaweza kunichanjia hela?
So you see, I was eating sweets, and then my auntie said that Papa's coming, but I thought he was lying.
Nani anaweza kunichanjia hela? Nani anaweza kunichanjia hela? Nani anaweza kunifanyia hela?
But then he actually came.
Kunichanjia.
I knew Papa was coming.
Nakutumia message, nakutumia message.
Thanks.